Unaambiwa kama haujui lengo lako la kuwepo duniani, basi jitahidi sana ili uweze kujua kwa nini upo duniani. Maana kila mmoja ana lengo lake ambalo Mungu amemweka duniani ili alifanye. Wafuatao ni baadhi ya watu wakubwa sana ambao walikuwa wamefahamika sana Tanzania na duniani kote kutokana na kazi zao. Rais Benjamin William Mkapa ambaye ni hayati kwa sasa amefariki dunia, lakini pia na Dr. Reginald Mengi, wote hao ni watu maarufu waliokuwa wanajulikana sana nchini Tanzania. Lakini pia kuna Ali Mufuruki pamoja na Saan Chande. Hao watu wote walikuwa maarufu sana katika nchi ya Tanzania, lakini pia bila kusahau ulimwenguni kote. Tukianza na Benjamin William Mkapa, hawa watu wote ni watu ambao walikuwa maarufu, lakini pia walikuwa ni waandishi ambapo walivyomaliza kuandika vitabu vyao walifariki dunia. Kinachoendelea katika huu utata uliopo katika uandishi wa vitabu vyao kukamilika bado haieleweki. Lakini kupitia hapa nitakueleza kwa nini wakimaliza kuandika vitabu vyao wanaaga dunia muda mfupi baadaye baada ya kumaliza au kulanchi vitabu vyao. Tukianza na Benjamin William Mkapa hayati ambaye alizaliwa Novemba 12 mwaka 1938 na kufariki dunia tarehe 24 Julai mwaka 2000. Alikuwa ni rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2005, na alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Novemba 12 mwaka 2019 ni siku ambayo mwaka jana tu, ni siku ambayo aliachia kitabu chake. Mkapa alitoa kitabu juu ya maisha yake, na katika aya ya mwisho ya dibaji aliandika kuwa anatumai kuwa kitabu hicho kitatoa mchango katika historia ya Tanzania na kuwatia moyo, kuwapa maarifa viongozi wa kesho wa bara la Afrika. Jina la kitabu ni My Life, My Purpose. Yawezekana mzee Mkapa alijua nini alichoitiwa duniani. Nikukumbushe, 12 Novemba ni tarehe au kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, ambapo aliunganisha siku ya kuzaliwa kwake au kumbukumbu ya kuzaliwa kwake, aliachia kitabu chake mwaka jana. Lakini maajabu ni kwamba miezi 8 toka atoe kitabu hicho, mzee Mkapa ameaga dunia jijini Dar es Salaam na kuacha kitabu hicho kama kumbukumbu yake itakayoishi milele. Swali langu, huyu ni mmoja wa watu ambao wameandika vitabu na baada ya kumaliza kuandika vitabu, yani baada ya kuzindua kitabu chake, muda mfupi baadaye anafariki dunia. Huyu ni wa kwanza. Hizi ni siri ambazo zimefichika. Yawezekana wewe hujawahi kufikiria na hujawahi kujiuliza na hujawahi kujua ni kwa nini. Kupitia hapa, nina uhakika, nina imani utajua ni kwa nini. Historia ya maisha yake toka alipozaliwa mwaka 1938 na kukua katika familia ya kimaskini katika kijiji cha Lupaso, mkoa wa Mtwara, mpaka kuwa rais ni simulizi ya kutia moyo. Mkapa anaeleza namna ambavyo ilimlazimu kutembea kwa umbali mrefu, miguu peku chini, kutafuta elimu katika shule za wamishonari. Baada ya kumaliza darasa la 7, kwa kipindi hicho ilikuwa ni darasa la 10, sawa na kidato cha pili kwa mfumo wa sasa, Mkapa alitaka kuwa askari. Alipoulizwa na mwalimu wake wa Kizungu kuhusu kuendelea na elimu mpaka darasa la 12 na kisha chuo kikuu, Mkapa anakiri kwenye kitabu chake kuwa hakujua na kama kulikuwa na mwendelezo huo wa masomo. Lakini pia Mkapa anakumbukwa na baadhi ya mambo ambayo yalitokea na yamekuwa doa dosari sana kwake. Mzee Mkapa ameeleza tukio Januari mwaka 2001 la kuwaua waandamanaji 22 na polisi kisiwani Pemba waliokuwa wakipinga matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2000 lilimtikisa vilivyo. Alikiri kwenye kitabu chake hicho kuwa tukio hilo litaendelea kuwa doa jeusi kwa utawala wake.
Waandamanaji hao walikuwa ni wafuasi wa chama cha upinzani, yani chama cha CUF, lakini maarufu CUF, ambao walidai mgombea wao Seif Sharif Hamadi alipokuwa mshindi. Wakati tukio hilo linatokea, Mkapa alikuwa ughaibuni akishiriki mkutano wa kiuchumi. Yalikuwa ni mauaji mabaya, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliangalia ni kwa namna gani polisi walikuwa kwenye shinikizo. Waandamanaji walimuua askari mmoja na kuchoma moto kituo cha polisi, ameeleza Mkapa. Mkapa ameandika kuwa anajutia kutokea kwa mauaji hayo. Alidai kuwa suala hilo lilichukuliwa vibaya na nchi pamoja na vyombo vya habari vya magharibi, yaani huko nchi zingine. Mtazamaji, hebu ngoja nikujuze na mtu mwingine, alafu nitakwambia ni kwa nini, ni namna gani wakimaliza kuandika vitabu wanafariki dunia. Twende kwa Dr. Reginald Mengi. Uzinduzi wa kitabu chake cha Mengi ilikuwa ni Julai 2 mwaka 2018, na baada ya miezi 11 alifariki, ambapo alifariki Mei 2 mwaka 2019. Amefariki akiwa na miaka 77. Ikumbukwe ni tarehe 2/2, hizi hazieleweki. Tarehe 2 Julai aliachia kitabu chake, lakini pia Mei 2 alifariki dunia. Akieleza kwenye kitabu chake anasema, nimezaliwa katika umaskini wa kutupwa, lakini jambo hilo hata siku moja halikunikatisha tamaa. Ni moja ya kauli ambazo Reginald Abraham Mengi alikuwa hachoki kuzisema kila anapopata wasaa wa kuzungumzia alipotokea maishani. Baada ya kuachana na ajira, Mengi aliboresha kampuni yake ya Industrial Project Promotion Limited na baadaye kufahamika zaidi kama IPP Limited. Mtazamaji, yawezekana bado usielewe nini kilichofichika juu ya vitabu vya hawa watu maarufu wakiandika na kufariki. Hebu tumtazame mtu mwingine anayekwenda kwa jina la Ali Abdul Mufuruki. Ali Abdul Mufuruki alizaliwa 15 Novemba mwaka 1958 na kufariki tarehe 7 Desemba mwaka 2019. Alikuwa mhandisi, mjasiriamali na mfanyabiashara kutoka nchini Tanzania. Aliandika kitabu chake cha mwaka 2016 kiitwacho Tanzania Industrialization Journey. Ilikuwa ni 2016 na 2056. Hivyo ndo maelezo ya hicho kitabu alivyokiandika. Mtazamaji, najaribu tu kukukumbusha kwamba hawa ni baadhi ya watu walioandika vitabu na baadaye kufariki dunia, na walikuwa ni watu wazito sana, watu wenye pesa katika nchi ya Tanzania. Lakini pia kuna mtu mwingine anajulikana kwa jina la Sand Chande. Jina lake anaitwa Jantilal Keshavaj, pia hujulikana kama Sand Chande, ambaye alizaliwa tarehe 7 Mei mwaka 1928 na kufariki Aprili 7 mwaka 2017. Hizi tarehe zao zinakuwa zina utata wakati mwingine, tarehe ya kuzaliwa na mtu hiyo hiyo tarehe anafariki dunia, japo inaweza kuwa ni mwezi mwingine. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, mhisani na mwanachama wa chama cha Freemason. Aliheshimika kama mtu aliyefanya mambo ya kuleta matokeo makubwa katika nchi yake ya Tanzania, pamoja na kuwa mchango mkubwa katika maendeleo ya elimu ya biashara na masoko. Mtazamaji, kitabu chake alikiachia Agasti 10, 2007 katika kitabu chake kinaitwa A Night in Africa, na baada ya miaka 10 akafariki dunia. Japo huyu alikaa muda mrefu, lakini hawa wengine wanafariki baada ya muda mfupi. Na wengine kutokana na hiyo habari wakahisi, wakasema kwamba yawezekana hawa watu wanakuwa wamejua kwa nini wapo duniani, na baada ya kujua wanaandika vitabu alafu wanafariki dunia. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba Sir Ande Chande ni mtu ambaye alikiri kabisa kwamba yeye ni Freemason. Lakini pitia hawa watu wote alikuwa ni watu ambao wako karibu sana na yeye, akiwepo Benjamin William Mkapa, Dr. Reginald Mengi, lakini pia na Ali Mufuruki.
Na ndio maana watu wengine wakasema kwamba huenda baada ya kumaliza safari yao na kujua umri au maisha yao ni namna gani yamekuwa mafupi, yamebaki muda mfupi, basi wanashawishiwa, wanashauriwa kuandaa vitabu vyao na kuandika ili wakifariki bado waendelee kukumbukwa kupitia vitabu vyao. Na hicho yawezekana ndo siri iliyofichika, mtazamaji, japo hakuna anayejua sana. Haya ni maneno yanayozungumzwa na watu kwamba yawezekana Freemason wanawatumia na kisha baadaye kuwaua. Japo wanafariki katika umri wa uzee, hakuna atakayebaki duniani milele, wote tutakufa. Haya ni mawazo na ni mitazamo ya watu binafsi wanayoongea, wanayodhani, wakihisi kwamba baada ya kumaliza vitabu vyao wanafariki dunia. Kama una lolote, una mchango wowote, una maoni yoyote, mtazamaji, tuandikie kwenye comment na sisi tutafanyia kazi. Ni kuacha kwa kusema endelea kutazama video zilizopo kwenye hii channel, utajifunza, utaburudika, lakini pia utaelimika zaidi. Asante, bye bye.